Risala za rambirambi kutoka kwa viongozi tofauti humu nchini na hata mataifa mengine zinazidi kutiririka kwa familia ya rais mstaafu Daniel Moi. Kando na kuomboleza na familia ya mzee Moi, naibu wa rais William Ruto amemsifu Moi kwa hatua yake ya kukubali kupeana mamlaka baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2002.
Bendera zikipepea nusu mlingoti katika majengo ya bunge hapa jijini Nairobi, katika ikulu ya Nairobi na hata katika afisi za naibu rais William Ruto. Angalau ndilo agizo la Rais Uhuru Kenyatta, Kenya ikiomboleza kifo cha rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya mstaafu mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Viongozi tofauti wakimkumbuka Moi na utawala wake wa miaka 24, miezi 4 na siku 8.
God has been kind to him as he enjoyed many peaceful years outside the presidency of Kenya. Mzee Moi's life and service is an undeniable legacy of success against daunting odds.
Naibu rais akimsifu kwa ujasiri wake wa kupeana madaraka kwa Rais Mwai Kibaki mwaka 2002.
Against the expectations of many, President Moi led the reforms that enabled Kenya to enjoy vigorous de facto and de jure multi-party democracy as well as civil and political freedoms. He submitted himself to presidential term limits, graciously entering a dignified retirement.
Viongozi wengine akiwemo rais wa tatu wa Kenya mstaafu Mwai Kibaki ametoa taarifa. Kwenye ujumbe wake, rais mstaafu Mwai Kibaki alimtaja rais mstaafu Daniel Moi kwa wema aliyofanyia taifa na juhudi zake kuimarisha demokrasia nchini. Kwenye taarifa hiyo, Kibaki pia amesema Moi alikuwa mpenda sheria aliyedhihirisha ukomavu wake mwaka 2002 alipotoa mamlaka kwa uongozi bila ubishi. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akimsifu kwa ukakamavu wake wa kukubali demokrasia ya vyama vingi nchini ili kuzuia maafa. Na aliyekuwa naibu rais Kalonzo Musyoka pia akituma risala za rambirambi kwa familia ya mzee Moi, huku akimtaja kama Mkristo, baba wa taifa na aliyesifika barani Afrika. Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akimtaja kama mwanasiasa shupavu aliyeweka taifa la Kenya kwenye umoja miaka 24 aliyotawala. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli akimtaja Moi kama kiongozi mahiri aliyejitahidi kuimarisha uhusiano kati ya Kenya na Tanzania pamoja na kuimarisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ubalozi wa Amerika humu nchini pia ukitoa risala zake.
The United States Embassy in Nairobi offers its deepest condolences to the people of Kenya and to the family and friends of former President Daniel Arap Moi upon his passing. As a friend and a partner of Kenya for over 55 years, the United States stands with Kenyans during this time of mourning. May God bless the Kenyan people.
Mwenyekiti wa Royal Media Services Daktari SK Macharia naye akimwomboleza, akimtaja mtu aliyekuwa na roho nzuri aliyehudumia Kenya kwa moyo wake wote. Kwenye taarifa yake, Daktari Macharia amesema alifanya kazi kwa karibu na hayati rais huyo mstaafu. Kwa sasa bendera zitasalia kupepea nusu mlingoti hadi maziko ya mwenda zake rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi yatakapofanyika. Kazugunga, Runinga ya Citizen.